Aliyepewa talaka moja ameachwa kuachwa, mume ametengana naye, hajatengana naye? Ametengana naye, lakini mwachano huo unaitwa mwachano mdogo, utengano huo unaitwa utengano mdogo. Sasa ili usiwe si mke tena, kipi kifanyike? Kaa eda, subiri mpaka umalize eda yako. Asipokurejea mpaka eda imeisha, huo ndo utengano sasa rasmi, umeachika moja kwa moja. Lakini nipe karatasi yangu, umepewa, unakamata unatia katika begi lako, moto. Unaenda wapi wewe? Si mke wa mtu wewe, kashaniacha. Mama, kaa darsa usome, mwachano uko aina mbili, mdogo na mkubwa. Akikupa talaka ya mwisho ya tatu, pale timua mbio kwelikweli, hakuna matumaini tena kurudiana. Kakae eda nyumbani kwa wazazi wako. Eda ikiisha ya talaka ya mwisho, ruhusa kuolewa na yoyote. Kina mama, tunaelewana? Kwa hiyo nimesema utengano kwa aina ngapi? Mbili. Mwachano kwa aina ngapi? Mdogo na mkubwa. Mdogo ni upi? Aliyepewa talaka ya kwanza, bado mume ana fursa ya kumrejea, bado mbele yake pana talaka ya pili na ya tatu. Ule ni mwachano mdogo. Wewe bado ni mkewe, huruhusiwi kutoka nje bila ruhusa yake, huruhusiwi kufanya chochote bila ruhusa yake. Shoga ameniacha. Shoga, mwachano ule ni mdogo, bado ni mkewe, ndio maana anapewa fursa ya eda. Muda wote wa eda anayo maamuzi ya kukurejea. Ni kukurejea na sio kukuoa. Jamani, mnanielewa? Hivyo mwanamke leo akipewa talaka moja alafu imebaki eda yake siku mbili kuisha, mume huwa anatamka nimekurejea, au anaoa upya, mahari upya, vigelegele upya? Kipi? Anamrejea tu. Kwa nini amrejee na asimuoe upya wakati kashamwacha? Ni mkewe, kamwacha mwachano mdogo, sio mkubwa. Tuko pamoja kina mama? Tayib. Lakini ile bainuna iliyokubwa, mwachano ulio mkubwa ni talaka ya ngapi tumesema? Ya tatu. Na Qur'ani tukufu katika Suratul Baqara imetuambia kuhusiana na mwachano mkubwa, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'di hatta tankaha zawja. Hii ni Suratul Baqara, kina mama. Kwa wale ambao wanahitaji kuandika, naomba niwatajie aya nambari hii. Aya muhifadhi kichwani. Hii aya muhifadhi kichwani. Wanawake wengi maskini wa Mungu, hapa ndipo wanapochanganyikiwa. Suratul Baqara aya nambari 230. Suratul Baqara aya nambari 230. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema: fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Ikiwa mume atampa mke talaka ya mwisho, ambao kilugha kisheria tumesema ni utengano mkubwa, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrah. Bye bye. Wamesema vijana wa mjini, ngoma imetoka, we na yeye bye bye, kwaheri kuonana.
Hadi aolewe na mwanaume mwingine. Kina mama tegeni masikio, kwa khiari yake, waishi kwa khiari yao, ndipo waje waachane. Lakini leo hasa sisi wanaume wakorofi tuna tabia kutikisa kibiriti, jazba nyingi. Kaacha mke, talaka zote, leo kampa moja, wamepatana, jioni kampa ya pili, mwisho anakuta ngoma imetoka, anaanza kulia. Qur'ani imesemaje? Suratul Baqara aya nambari 230 inasema, akimpa talaka ya mwisho sio halali tena kwake mpaka aje aolewe na mwanaume mwingine kwa khiari yake, pasina kushawishiwa na yeye, na vile vile waishi kwa khiari yao, waachane kwa khiari yao.